Nasema ni shida, watu wawili katika nyumba, mmoja anaomba mwingine haombi. Bwana wabariki sana. Shetani atatumia wile mwenye aombi kukulenga wewe, atajificha kwa huyu mtu. Bwana abariki sana. Yaani tuko kwa vita, adui atajificha kwa huyo mtu, mtesi atajificha kwa huyo mtu mwenye aombi. Bwana abariki sana. Tunaombea nyote, unaomba kabisa, pia unaombea bwana wako, unaombea bibi yako. Yaani uko na bibi yako, bwana aombi ama bibi aombi. Ni vita vikali sana. Nyakati hizi ambazo tunaishi ni vita vikali sana, ni vikali sana. Shetani anaweza jificha kwa mtoto. Kuna mtu ambaye alikuwa anakitoa ushuhuda akisema ya kuwa sisi walikuwa kwa Freemason, tunaangalia kabisa kabisa tuone ni wapi kwa hii nyumba penye tunaweza jificha. Na anapojificha kwa mke ama bwana, wanakulenga wewe ili uweze kuanguka. Ukiangalie sana kabisa, maana jaribu ambalo litatokea karibu litakuwa karibu na wewe, litajaribu kukuangusha, lakini wewe usimame, uwe mna macho ya rohoni. Mara mingi kwa mingi usione mtu, angalia shetani. Unapoona mtu pia wewe utaanguka. Bwana awabariki sana. Unapoona mtu utaanguka. Bwana awabariki sana. Unapoona mtu utaanguka. Ona pana, hili ni jaribu, hili ni mtego. Bwana awabariki sana. Mungu atusaidie ili tuweze kumuona shetani, atupe macho ya rohoni tuweze kumtambua shetani. Shetani hufanya kazi katika njia gani? Bwana awabariki sana. Kabla ya Pentecost, Yesu akalisha watu mikate, akakula samaki, wakafurahia. Upande wa chakula aliwalisha. Popote penye Yesu alikuwa akienda, alikuwa akitenda mema. Bwana abariki sana. Aliwalisha mikate, Mathayo 14:4, 14:14. Utasoma ndugu. Aliwalisha mikate, aliwapa haja za mioyo zao, mahitaji zao. Huyu Yesu aliwashughulikia, akawapa haja ambayo walikuwa nayo. Bwana abariki sana. Lakini kwa yote, ndugu, utasoma Luka 10:19. Yesu akawaambia, msifurahie kwa hivyo vyote, bali mfurahie ya kuwa majina yenu imeandikwa. Mfurahie ya kuwa majina imeandikwa. Naho mwikulu shiliyo shitabu shobula mapera kandikwa. Bwana abariki. Dira ya mfurahie ya kuwa majina imeandikwa. Jambo la muhimu kama Mkristo, ufurahie kuwa jina lako limeandikwa. Sio kufurahia kuwa tulienda kule mapepo ikatoroka, tukaenda kule, Bwana abariki sana, tukapata chakula, tukaenda kule. Furahia kuwa jina limeandikwa. Ndugu, nasoma
Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
Tulipewa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui,
na nguvu za yule adui.
wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna kitu Tudhuru. Kwa nini jambo hilo yeye asiloni? Hakuna kitu ambacho kinaweza kutudhuru.
Amen.
Tulipewa mamlaka
Amen.
ya kukanyaga nge
Amen.
na ule joka, ule adui, wala hakuna kitu ambacho kinaweza kutudhuru sisi.
Amen. Amen. Amen.
Sija mwelewe wapendwa, ukiwa upande wa Yesu tulipewa mamlaka ya kukanyaga nge na kukanyaga ule adui. Hakuna chochote ambacho kinaweza kutudhuru, hata kama ni magonjwa, hata kama ni silaha zozote za kutoka kuzimu.
Amen.
Hakuna silaha ambayo inaweza inuka kushinda neno la Yesu.
Amen.
Shida ni maisha ya watu na mienendo za watu na tabia za watu ndio zinafanya huyu Yesu anadhalilishwa kabisa.
Amen.
Lakini tulipewa mamlaka, Yesu anawapa kabla ya Pentecost.
Amen.
Tunajifunza kabla ya Pentecost.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Kabla ya Pentecost, Yesu anawatia nguvu,
Amen.
anawajenga kwa mwamba.
Amen.
Lakini hawakuwa na ufunuo wa kuelewa huyu ndugu anatuambia nini, huyu Yesu anatuambia nini.
Amen.
Wakati walipoelewa, Bwana abariki sana. Walipoelewa hapo, baada ya Yesu kupaa na kurudi kukaa katika dunia hii siku 40, hapo ndio wakati ya katikati hapo ndio akawafunulia akili mara ya mwisho kuelewa maandiko. Luka 24:44, wakapata ufahamu wao kuweza kuelewa maandiko, na kwa maandiko inasema nini. Bwana wabariki sana. Neno linasema nini? Ndugu, utasoma
Luka 24:44. Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia, baada ya Yesu kuja kukaa katika dunia hii, kisha akawaambia, ameshapaa, amerudi tena, amekaa katika dunia hii. Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu
hayo ndiyo maneno yangu
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
nilipowaambia wakati ambapo nilikuwa pamoja na ninyi, na kwamba
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
lazima yatimizwe yote iliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi.
katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Akawaambia lazima itimie. Endelea.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Pia akili zao zikafunuliwa, wakapata kuelewa maandiko. Ndio akili zao zikafunuliwa. Endelea ndugu yangu, wakapata kuelewa maandiko.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu,
Akawaambia, ndivyoandikwa, atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba wale mataifa yote watahubiriwa kwa jina la Yesu habari ya toba, kutubu na kusamehewa dhambi.
na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Amen.
Habari ya toba na msamaha wa dhambi lazima tuitimie, na hiyo itaanzia Yerusalemu kulingana na maandiko, lazima itimie.
Kuanzia tangu Yerusalemu. Amina.
Bwana abariki sana. Lazima haya itimie, lakini itaanzia Yerusalemu. Mwende mngoje kwa ile chumba ya juu, mngoje ile ahadi ya Baba, ahadi ambayo tuliahidiwa ya Baba, ahadi ya ujazo. Bwana abariki sana, ambayo Baba ametuahidia. Alikuwa ametuahidia ujazo, atakuja sasa kukaa ndani mwetu. Bwana abariki sana. Kabla ya Pentekoste Yesu alitembea na wanadamu katika dunia hii, lakini baada ya Pentekoste Yesu alikaa ndani ya mtu. Yesu ndani ya mtu. Bwana abariki.
Sana. Siku ya Pentekosti Yesu akaonekana ndani ya mtu, akakaa ndani ya mtu, anahubiri ndani ya mtu, anatenda ndani ya mtu, ananena ndani ya mtu. Matendo ya Yesu Kristo inatendeka leo hii ndani ya mtu.
Amen.
Baada ya Pentecost tunarudi sasa, tumemaliza kabla ya Pentecost. Yesu nimesema ya kuwa anakuja kukaa ndani ya mtu. Bwana abariki sana. Anatenda kazi ndani ya mtu. Bwana abariki sana. Lakini kitambo Yesu atende kazi ndani mwako, alienda akawaambia ni ahadi, mwende mungoje ile ahadi ya Baba. Matendo ya Mitume 1:2. Tunazungumza Yesu ndani ya mtu. Yesu mundu, tena katika huyo mtu Yesu hujificha ili asitambulike. Bwana abariki sana. Hatumii vyombo vikubwa vikubwa, anatumia vyombo vidhaifu vidhaifu. Bwana abariki sana. Anakaa ndani ya mtu. Ndugu, soma.
Matendo ya Mitume 1:2. Hata siku ile alipochukuliwa juu,
Hata siku ile alipochukuliwa juu,
alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu
kuagiza kwa Roho Mtakatifu
wale mitume aliowachagua,
wale ambao mitume aliokuwa amechukua,
wale aliowadhihirishia nafsi yake
alikuwa amedhihirisha nafsi zake
kwa dalili nyingi
kwa dalili nyingi sana.
baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai,
Baada ya Yesu kuteswa, na kuwa ako hai,
akiwatokea muda wa siku 40
alikuwa akiwatokea muda wa siku 40.
na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Alikuwa anaongea juu ya ufalme wa Mungu.
Hata alipokuwa amekutana nao,
Hata alipokuwa akikutana nao,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
wasitoke kule Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
huje ile ahadi ya Baba,
ambayo mlisikia habari zake kwamba
ambapo nyinyi mlisikia habari yake kwamba
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu
kwa maji, nanyi nyinyi mtapokea Roho Mtakatifu. Yohana alikuwa anabatiza tu kwa maji, na nyinyi sasa mtapokea, mtajazwa na nguvu.
baada ya siku
Endelea.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Baada ya siku hizi chache akawaahidi mwende mngojee pale Yerusalemu. Bwana abariki sana. Wakaenda wakangojea. Walipongojea ndio jina la Pentecost likatokea. Ndio tunajiuliza, walimu kanisa si oli kanisa ya Pende, walimu ya Chapende. Mungu kwa kanisa ya Pende, walimu cha Pende. Cha Pende bakupange ngoma kupupu mulimu cha Pende. Cha Pende bali wanaamini katika roho. Lakini hizi zingine ambazo sio za Pende hawaamini katika roho. Siku ya Pentecost, Bwana abariki sana. Walingoja watu 120. Walingoja siku 10. Walikuwa wavumilivu. Kitu ya kwanza siku ya Pentecost, hawa ndugu walikuwa wavumilivu wa kungoja kwa Mungu. Pasipo uvumilivu hawezi ona Mungu. Walikuwa ndugu wavumilivu, walikuwa watu wa kuvumilia. Bwana awabariki sana. Kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wamevumilia. Watu 120 wamengoja ahadi, wameamini kwa huyu Mungu. Walipoamini kwa huyu Mungu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, nane, tisa, 10, Roho Mtakatifu akashuka. Ndio watu wale ambao walikuwa karibu wakasema, ha, ile ni nini ambayo inatendeka? Ilikuwa maneno mageni sana, wakadhania kwa hao jamaa amelewa. Bwana wabariki sana. Petro akasimama.
Sema saa hizi ni asubuhi, hawajaelewa, bali ni ile ahadi ya Baba ambayo tuliahidiwa ya kuwa atakuja kukaa ndani mwetu. Leo ahadi hii imetimia. Bwana abariki sana. Ahadi imetimia. Yesu amerudi, amekaa ndani mwetu. Sasa tunasema tuko na Yesu. Bwana abariki sana, maana ahadi imetimia. Yesu amekuja amekaa ndani mwetu. Na akikaa ndani mwako hakuna silaha yoyote, hakuna kombora yoyote, hakuna jeshi lolote, hakuna magari yote ya vita ambayo itakushinda. Maana Yesu ako ndani mwako, utakuwa mshindi kabisa. Ndio maana huwa nawahimiza wapendwa, mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu akuje akae ndani mwako, uwe mshindi. Bwana abariki sana. Nataka mnielewe kabisa. Katika kanisa lolote ambalo halitimizi maandiko, hilo sio la Mungu. Kanisa ambalo linahubiri kinyume na maandiko, kanisa ambalo linaruhusu watu kuvaa malongi na maminiskati na mishuko mishuko kanisani ambayo haifai. Bwana abariki sana. Mitindo za dunia hazifai kuingia kanisa la Mungu. Bwana abariki sana. Azungumza juu ya siku ya Pentecost. Baada ya Pentecost sasa vitu za dunia hazifai. Ndio maana sasa wapendwa, baada ya Pentecost wakakazia na kuweka utaratibu jinsi kanisa linavyoweza kutembea. Wakaweka utaratibu. Kwa kanisa linatakana litembee katika utakatifu sasa. Bwana abariki sana. Kanisa linatakana liwe nyenyekevu sana kwa Mungu, maana yeye ndio Bwana wetu. Natakana lijilinde kabisa. Bwana abariki sana. Natakana liwe lisikivu sana kwa Mungu. Inatakana kanisa liwe linadumu katika maombi, maana Yesu alitufundisha pia maombi. Bwana abariki sana. Natakana kanisa liwe linategemea Mungu. Usitegemee vitu za dunia, usitegemee mashamba, usitegemee pesa, usitegemee bwana wako, usitegemee bibi yako, usitegemee watoto. Ikawa sasa kanisa linamtegemea tu Mungu. Bwana abariki sana. Ikawa tumaini la wapendwa likawa kwa Mungu tu, halikuwa kwa vitu za dunia, halikuwa kwa mali ya dunia, halikuwa kwa mitindo za dunia. Ikakuja wapendwa, siku ya Pentekoste walipojazwa wakabadilishwa kabisa, woga ukaondoka, wakawa na ujasiri na kutangaza vita na ule adui. Wakawa wanasimama sasa, wamepata nguvu ya kujisimamia. Unapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu unapata nguvu ya kujisimamia. Bwana abariki sana. Wakapata nguvu ya kujisimamia, wakawa washindi kabisa. Bwana abariki. Matendo ya Mitume 2:36. Baada ya Pentecost.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo.
Wakati alipokuwa amejazwa, wale watu walikuwa karibu wakauliza, hii hali inafanyika kwa njia gani? Petro akasimama akawaambia kuwa nyumba yote ya Israeli mjue ya kuwa Mungu amemfanya huyu Yesu. Endelea.
Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Ambao nyinyi mlimsulubisha Kuwa Bwana na Kristo.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, Wakamwambia Petro na mitume wengine, "Tutendeje, ndugu zetu?"
Waliposikia haya maneno, mioyo zao zikachomwa. Pia Petro na mitume wengine, "Tutendeje, ndugu zetu?"
Petro akawaambia, "Tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia, kitu ya kwanza, mtubu mkabatizwe kila mmoja jina lake Yesu Kristo, mpate msamaha wa dhambi zenu, nanyi
kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Pia nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Kwa kuwa hii ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu wote ambao waliitwa Bwana Mungu wetu wamkujie. Bwana awabariki sana. Mkitaka kujiokoa na kizazi hiki, mtubu vizuri, batizwe kwa maji mengi, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu, maana ni ahadi tuliyoahidiwa. Bwana awabariki sana. Tumeahidiwa, ni ahadi ya ujazo. Ni nyakati za mwisho, inatakana kanisa lijazwe. Kama wewe mtu binafsi uhakikishe, usipohakikisha utaachwa siku ya unyakuzi. Bwana abariki sana. Inatakana uwe na hakika ya kuwa niko na Mungu, niko na huyu Yesu, nimehakikisha. Uwe na hakika kabisa. Bwana abariki sana. Ukiwa na hakika sasa, unakuwa mtu mwenye anaweza jisimamia kama mtu binafsi. Kwa nyumba yako unaweza jisimamia. Bwana abariki sana. Shetani hatakuwa na mamlaka tena juu yako. Bwana abariki sana. Nazungumza juu ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana abariki. Nazungumza juu ya watu kujazwa. Ni shida gani ambao, kwa nini shida inapata watu? Kwa nini? Kwa nini watu wanashindwa katika safari hii? Kwa nini watu wanapigwa katika safari hii? Kwa nini watu wameombewa kwa muda mrefu? Shida ya kwanza, sababu ambayo watu wanashindwa katika kizazi hiki, hawajampokea Yesu. Yesu hajakaa ndani ya mtu. Bwana abariki sana. Huyu Mungu hajakaa ndani ya mtu. Mungu akikaa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa mshindi. Bwana abariki sana. Bila Mungu kukaa ndani ya huyu mtu, huyu adui akilenga kombora linawezampata. Bwana abariki sana. Huyu Mungu akilenga mtu, yule mtesi, yani huyu mtesi akilenga mtu, akilenga kombora linampata. Bwana abariki sana. Yaani Mungu bila Mungu ndani ya mtu, adui akituma mshale zinampiga.
Amen.
Wakitengeneza kombora linaweza kukupiga. Ni nini kinasababisha? Mungu hayuko ndani mwako. Na huyu mtu mwenye ako na Mungu ndani, akilenga huyo adui, akizungumza, adui anapigwa.
Amen.
Bwana abariki sana. Mnielewe wapendwa. Nazungumza hivi, huyu na adui anaweza lenga huyu mtu kwa sababu gani? Hana Mungu ndani, hana kinga.
Amen.
Na huyu mtu anaweza lenga adui kwa sababu ako na Mungu.
Amen.
Ako na moto, amebeba mbingu.
Amen.
Yaani Yesu ako ndani mwa huyu mtu. Mamlaka zote ziko ndani ya huyu mtu.
Amen.
Uwezo wote uko ndani ya mtu.
Amen.
Baada ya Pentekosti.
Amen.
Bwana abariki sana. Nguvu ziko ndani ya huyu mtu. Sasa adui hana mamlaka juu ya huyu mtu.
Amen.
Maana alibatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amepata msamaha.
Amen.
Makosa yake imesafishwa.
Amen.
Na Amejazwa.
Amen.
Anapojazwa, anatakana huyu mtu adumu katika maombi. Huyu mtu awe kwa maombi, awe amebeba nguvu, sanduku la nguvu. Nguvu zinapatikana kwa maombi, ndio aweze kulenga huyu adui.
Amen.
Bwana abariki sana. Nguvu za huyu mtu ni maombi na kuishi neno, vitu mbili.